Maliza swali jingine. Nitajibu kwa nani hii?
Kuoa au kuolewa na mtu anayekuzidi umri, je, ni mbaya?
Safi, kuoa au kuolewa hakuna cha umri, hakuna cha nini. Amina. Lakini yes, hapa kuna makini kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kuzidiana miaka si tatizo, sawa jamani, lakini miaka kiasi gani? Sasa wewe una miaka 25 unaolewa na babu wa miaka 90. Sasa wewe umeenda tu kama yule mjakazi wa Daudi kutia joto kile kizee ili kikufie mikononi. Lakini kama Mungu amekutuma kwenda kuzika huyo mzee, ubariki. Yes. Maana Mungu pia ana utaratibu. Yaani huwezi kuomba Mungu akakufunulia au akakuonyesha ukaolewa na mtu wa miaka 120. Hamna kitu kama hicho. Kwa sababu umri wa kuolewa upo, lakini mwanamke kukuzidi miaka 3 4 inaweza kutokea. Mwanaume mara nyingi anakuwa na miaka mingi au wanaweza hata wakalingana. Hivyo vitu vipo na wanaishi vizuri tu. Sawa jamani, huyu inaweza ikatokea, sio mara moja mama akawa na miaka mingi kidogo akamzidi kijana miaka hata 2 3 4, lakini miaka 30, yani wewe ni mjukuu kabisa. Ni hatari. Ni hatari na matatizo mengi tu, na yameonekana pia hata kwa wanaofiwa tunawashauri, kwa sababu mara nyingi ni mtu anabahatisha tu kwamba omba vizuri, kwa sababu wewe una miaka 70 unakwenda kumchukua binti wa miaka 25. Amen. Lakini pia baada ya miaka 3 4 unakufa, unamwacha mzee, unamwacha huyo binti. Kwanza umeshamchuria, akishajua aliolewa na babu, ni vigumu sana mwingine kumwangalia. Kuoa kama mama yao, maana aliyekuoa ni baba yao, wengine babu yao. Hasa wanakuita bibi, alafu aje kuchumbia kesho, nani ataoa bibi yake? Aha. Kwa hiyo hivyo vitu kwa hiyo vinatakiwa makini jamani. Amen. Amen. Na Mungu ana utaratibu, ndio maana ameweka wakati wa ujana na wakati wa uzee. Wakati wa uzee una shughuli zake. Kwa hiyo kama ni mtu mzima akapata jambo hilo, ni vema muombe Mungu, atampa mtu mzima mwenzake. Sawa jamani, eh? Maana yeyote anayeanza na mapenzi seksi, huyo ni ibilisi tayari. Lazima aanze na upendo, na upendo unakuheshimu, upendo utakutukuza na atakuheshimu sana, hasa akishakuwa ni mchumba atakuheshimu na kukuhofu kwamba huyo dada ni wa muhimu sana kwangu, ambaye amejitunza mpaka hapa. Lakini katika dada vipi, mara tunaweza twenda tukale pamoja leo jioni kwenye hoteli. Yaani ukiona tu hivyo, acha kumuuliza Mungu, hiyo ni tosha. Yaani una ushahidi tayari. Mwambie we kijana, ni pepo mtupu, usiniguse. Acha kabisa. Anybody who starts with sex, huyo ni shetani. Na wewe kijana ukaona kadada kila kidogo, unajua leo sijalala, nimekuwaza sana. Ujue una matatizo, kana kuwaza hujaingia ndani. Ukiingia ndani ni hatari. Ni shetani huyu. Acha kabisa maneno ya namna hiyo. Sisi hatuna maneno ya kutongozana kwenye Mungu. Sijui niongee maneno, unajua macho yako nikiangalia tu nachoka. Ni upumbavu huo. Sasa wewe unaangalia macho unachoka. Hivi kweli sasa itakuwaje? Acha ujinga huo, maneno ya kipuzi hayo. Acha kabisa. Umenisikia eh? Na wengine wanatumia wimbo ulio nani? Wimbo ulio bora, halafu kupotosha ule wimbo. Maneno pale hayana maana ya mapenzi, uelewe. Kile kitabu nimekifanyia kazi wakati nachukua masters, ndio moja ya text nimeifanyia kazi, wimbo ulio bora. Ni kitabu muhimu sana. Umenisikia eh? Ni moja ya text ambayo nimeifanyia kazi, wimbo ulio bora. Kwa hiyo naifahamu. Acha kabisa kuchafua neno la Mungu. Mungu hajaweka matusi mle ndani. Is a symbol, a typology of Christ and the church. Bibi harusi ni kanisa, bwana harusi ni nani? Yesu mwenyewe.
Sawa wapendwa, kwa hiyo hii ni ya muhimu sana. Unaelewa, na hutaki kumwacha, hutaki kumwacha kwa sababu ndani kuna roho ya mapenzi, sex. Kwa hiyo una dhambi ya ngono, ndio maana unashindwa kumwacha. Kwa hiyo unatakiwa ukatubu, ile ni dalili ya ngono inakutesa. Ukatubu, uongoze sala ya toba, wakubandike na mikono, ndio itakutoka hiyo. Ukifanya mchezo itakumaliza. Sawa wapendwa, very smart. Haya, maswali yote ni mazuri na uliyeyauliza ubarikiwe, maana umeliuliza kwa maana ya kujifunza. Kwa hiyo usiseme la mchungaji sasa vipi? Safi kabisa. Haya, lingine
Vijana tuna mtindo wa kuwao,
hamna shida.
wa kuwao, wanaita wao binti kwa kijana wa kiume, yaani wanakumbatiana kwa kubana,
Aha. Wanakumbatiana, kubanana.
kubanana labda. Je, ni sahihi?
Hii ni yule shetani aliyetoka kuzimu. Huyu ni yule shetani aliyetoka kuzimu. Na hiyo tabia ipo sana. Kijana wa kiume na wa kike wanakumbatiana. Yaani hiyo hata katika maadili ya Kiafrika haipo. Hata kimaadili tu, sio Biblia, haipo. Mnaelewa eh? Ehe. Hasa hiyo tabia ni chafu kabisa. Si ndio kukumbatiana, si ndio? Kijana anamkumbatia nani? Na kabinti nako ndio kanasogeza na kifua ili kamchome kabisa hapo. Hawa wote wanateswa na spirit of sex. Kwa hiyo anapomkumbatia hivyo anajitosheleza kwa namna fulani kisaikolojia. Kwa hiyo huyo ni mzinzi tayari. Is fornication already. Kwa hiyo acha kabisa hiyo tabia, ni mbaya. Hata katika mila tu na desturi za kwetu hamna vitu vya namna hiyo. Vipo havipo? Wewe unaweza ukamkumbatia mvulana kabisa na yeye akakuhagi hivi mvulana. Acheni kabisa tabia ya namna hiyo. Sawa? Na uliza haya ngohagi, ngohagi. Kahagi mama yako. Huna ndugu wa karibu, maana hiyo kama ni salamu, wako watu ambao ukifanya hilo huna hatia kwa Mungu. Kama ni baba yako, mama yako, mzazi wa karibu, hiyo ina shida hiyo. Wewe mtu tu anatokea ni kaka wa kanisani, kila mwingine wewe you are a fornicator. Mna vitu vya namna hiyo, mwache kabisa. Na wavulana ndio yanapenda Pepo mchafu, wache kabisa. Asanteni kwa maswali mazuri. Amina. Hapo ndipo inayoleta matatizo. Biblia inasema msiyachochee mapenzi, yakisha amka huwezi kuyazima. Acha kuyachochea mapenzi.
Anasema mchungaji, mimi ninasumbuliwa na mawazo ya zinaa.
Safi kabisa, hili nimeshalijibu. Mawazo ya zinaa yanamsumbuaje mtu? Nimeshaelewa moja, nimeshaeleza. Sawa jamani, background, ulipookoka umeokokaje? Inawezekana mwingine ameingia tu kanisani hajawa transformed. Kwa hiyo hakikisha unaokoka. Pili, nini tena? Nini kingine? Nimesema maadili, sawa eh? Lakini pili nyingine tena ambayo inaweza ikasumbua, kama mtu unakuwa na tabia ya masturbation, hiyo pepo itakusumbua, itakuwa pale wakati wote. Au kama unapenda picha za ngono, kuangalia angalia picha za ngono, dhambi ya zinaa haitakuacha na ile spirit haitakuacha, kila wakati itakuandama. Sawa jamani? Kwa hiyo hivyo vitu kama vijana tuachane navyo. Lakini pili, nawezi kawa ni ibilisi anakuwinda. Jiulize kama unajikuta kuomba huwezi, ukijaribu kuomba huwezi, baadaye unajikuta unapiga miayo kwenye maombi, baadaye unajikuta unalala, ukijaribu kuomba unalala. Hiyo roho ujue ni pepo kamili, unahitaji maombi, pepo hiyo iondoke. Na hilo pepo sio lazima udondoke tukutoe, lakini tunaweza tukaomba tu kwa imani, hiyo nguvu ikafanya nini? Ikaondoka. Na tutaombea watu hapa. Is the spirit. Ni lazima shetani apigwe aondoke, wala usijilaumu.
Wakati mwingine ni uvamizi purposely. Uko vizuri unashangaa umevamiwa. Hasa ukiona hali hiyo ishituke, usiruhusu. Tafuta msaada wa kweli na kwanza utambue kwamba huyu ni adui. Sawa eh? Halafu tutaomba, vyote vitang'olewa, hakuna shaka. Lazima ushindi upatikane, shetani lazima apigwe, hakuna mjadala. Amen. Lakini lazima tuhakikishe mambo yaliyo wajibu wetu tunafanya. Amen. Asante.
Je, mwanamke aliyeokoka anaruhusiwa kuvaa suruali?
Hii kamuulize mchungaji wako. Mimi nashughulika mambo ya uchumba. Hiyo kaulize mchungaji wako.
Hivi ni sahihi mwanamke kuwa na mchumba aliyekuzidi miaka 10? Sahihi mwanamke kuwa na mchumba aliyekuzidi miaka 10.
Hilo tu. Ni sahihi mwanamke. Yes, mwanamke sawa. Miaka 10 ni michache, hata 20 anaweza kukuzidi. Sawa jamani, kwa mwanamke sawa. Sawa eh? Kwa mwanamke haina shida. Mama anaweza kuwa na miaka 45, baba na 60. Hiyo lipo. Hakuna shida. Sawa jamani. Kwa mwanamke hakuna shida. Shida inakuwa kwa mwanaume kama yeye ana miaka 20, mke ana miaka 60, ni tatizo. Lakini haya ni matukio moja moja ambayo kama ni maingilio ya Mungu hatuzuii. Sawa wapendwa, sio principle. Sawa eh? Yanapotokea moja moja kwa maingilio ya Mungu hatuwezi kuzuia. Sawa watakatifu eh? Bado Mungu anabaki kuwa Mungu na anakuwa na makusudi. Sawa wapendwa, asante.
Je, ni vyema mzazi kumchagulia mtoto mchumba?
Aha.
Sijui ni kuzingatia, sijui ni kitu gani, lakini ana maana mzazi kumchagulia mtoto.
Hilo nadhani nimelijibu wakati wa mafundisho. Sawa wapendwa? Hakuna kabisa kitu hicho. Aha.
Binti anaweza kuolewa na kijana ambaye ana umri mdogo kuliko yeye.
Hilo nalo tumelijibu. Sawa jamani. Binti ya kuolewa na ndio inawezekana, huwa inatokea tu kijana na kuwa umri mdogo kuliko yeye, mdogo kwa maana ya miaka mitatu minne, inawezekana mmoja, miwili, mitatu, minne.
Kijana.
Sawa jamani. Binti sawa eh? Inawezekana kijana kazidiwa, huwa inatokea mara moja moja. Sawa jamani, haina tatizo. Amen. Na hasa hasa Mungu amehusika. Sawa eh? Haya.
Kijana wa kiume aliyokoka anaruhusiwa kuwa karibu na mabinti na kuwasaidia katika shida zao.
Hili nadhani tumelijibu. Anakuwa karibu na mabinti gani? Huyo ana matatizo. Yaani tena anasema mabinti tu. Huyu ni muwindaji huyu. Yaani mabinti tu, yaani kuwasaidia shida gani? Kwani wamekwambia wana shida? Alafu wewe ni nani kwao? Usijidai wewe ni ustawi wa jamii. Toka. Toka kabisa. Kuna watu wanaotafuta umashuhuri wapo kabisa. Unamkuta wadada, mna shida yoyote, wadada, wadada. Yaani ni womanish spirit, tunaita womanish spirit. Yaani yeye yuko addicted na wanawake, yaani akikaa katikati ya wanawake ndio anasikia raha, katikati ya wanaume anasikia kama yuko disturbed. That is womanish spirit ambayo ni mbaya, ataishia kuanguka, ataishia akili ku confuse. Kwanza yuko hapo hapo, hana challenges zozote na hana neno lolote la kumjenga hata kufanya vision. Huyu anaishia kuwa a vagabond, mzururaji. Ni hatari sana hiyo kitu, human spirit. Yuko tu yeye, yuko humo humo, na wengine ndio na ukwetu ukuta mwanaume mbea ni wa namna hiyo, inakuwa li wanaume li mbea, maana yeye kazi ni hiyo hiyo, atasikia mambo ya wanawake, wanawake wakiongea na soga zake zitakuwa ni hizo hizo. Kwa hiyo is a disease, is a disease. Sawa jamani. Kwa hiyo roho hiyo ikimbie kama ipo. Unawasaidia, kwani unawasaidia wachana nao. Amen.